Guys, semeni mambo imechemka. Breaking news guys, upande wa Marion Naipei na Kanyari kumechemka. Guys, niliwaambia the last time nilikuwa naongelea story ya Kanyari na Marion Naipei. I told you guys, na nikawaambia hapa kitaumana na mtu ambaye atakuja ku expose Kanyari ni huyu Marion, cause naye kuongea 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 na ajisahau na anaongea. Ameropokwa, amejisahau, ameexpose vitu. Twende nalo. So guys, hii story imeenda hivi guys, tuliona siku ya Valentines pale Kanyari alikuja ka surprise Marion na flowers and all that hiyo siku. Na hiyo kumuintroduce yake ilikuwa too weird cause alisema, "Hey, sijui Naipei my only my girl, my only girl," sijui nini nini. Yeah, tunajua kupeana flowers si kitu mbaya na Valentine si ya watu wanapendana, pia unaweza pea mtu wako, rafiki yako, nani. So ikapena mampea ile gift. So imagine this lady enyewe paka msituni ya msituni cause itajisahau tu na itarudi kule msituni ilitolewa. Unaokoa kitu kutoka kwa manyasi tena baadaye kinajirudisha tena kwa manyasi. And this lady akiamua kuchange anaweza change, but juu ya hiyo pombe, ile pombe inamuharibu, inamuwaste kabisa, yani hata haizi fikiria mara mbili like. So huyu mwanamke akiwa pale live na kuna mtu ashaimuonya akamwambia that akitaka vizuri sana aishi kwa hii mtandao na peace, akate kuendanga live akiwa like ameonja kakitu, but hakuwaisikia. Apendi kwenda live akiwa sober, sijui shida yake kwa nini, but sasa kilihappen akiwa pale live, mtu mmoja pale akamuuliza ni nini ina happen na tumbo yake cause ina grow haraka, imekuwa kubwa nini. Muropokwi akaropokwa na Muropokwi akasema mimba ni ya Kanyari. Alikuwa anataka kumalizia ile nyari, akasikia amechoma but it was too late. Kila mtu alikuwa asha grab kitu alikuwa anasema. Yeah, tulikuwa tusha get kitu alikuwa anasema, wale wa kurecord walikuwa asha record, so hakuna kitu angefanya, ange reverse, ilibidi aendelee na kusema. So this lady anajaribu kusema that oh, sijui miezi tatu tatu tatu, so ni kumaanisha kutoka patane na Kanyari hata miezi 3 ijaisha. So ni kumaanisha hii kukatalia alikuwa anakwamilia pale kwa Kanyari, alikuwa anatafuta mtu wa kuwekelea hii kitu ama alikuwa anatafuta nini? Aliulizwa kama ni ya ule jamaa walipatana, akadeny akasema si yake. So huyo mwenye alitaja ni yeye ama ni Cloud ama anatuchezea? By the way, huenda anatuchezea. Si mnajua pia Kanyari ni mtu naye anatakanga kila wakati akuwe tu kwa akuwe ni yeye topic. Maybe wanaweza kuwa walipangana chini ya maji, lakini hata kama ni kupangana, huyu mtu aliona aje ile mimba? But ngoja tu, ni yeye atajichoma tu kwa mafuta yake mwenyewe. Tungo. Ameshaanza kujichoma by the way. Na Kanyari alionywa na watu na akaambiwa awachane na huyu msichana. Tena akaenda akachukua paka ya msituni akamrudisha kwa nyumba. Sasa una paka ya msituni inajisahau, inaenda kuwa live ikiwa mlevi, inaenda kuropokwa vitu zenye mtu hata hapaswi kuwa anazitoa nje. Hmm? Eh? That's why siku hizi nowadays guys, huwezi sikia Kanyari akiongelelea mambo ya ndoa tena. Ni kama amefika ama ni kama asha make decision. Ni kama ashaamua huu ndio anaenda na yeye. 'Cause remember hapo nyuma mwezi mmoja ambao umepita, like akienda kwa hizi interviews alikuwa anaendaenda akiulizwa about sijui oh, marriage ni nini, alikuwa anasema nini? Alikuwa anasema hata anatafuta mtu, but kutoka ile time alipatana na this lady, hiyo kitu alisahau, hiyo kitu asemangi. Hmm? Yeah, so guys, hivyo ndo kuko. Sijui kama umepata na hiyo clip by the way. So mambo huku ni moto na mambo ni live live, hakuna kufichana. Yeah, so bado hii ndio hii bado kionjo inakuja, kionjo inakuja, mtakuja kujionea mambo mingi, mtakuja kujionea maajabu, mtakuja kushtuka.
Kanyari na mwanamke, hey, watakuja kutuonyesha maneno. 'Cause guys, hizo ma vile anamuintroduce huko mbele na vile pia msichana mwenyewe anaongea sijui, "Oh, this is love," eh? Hey, kuna kitu kinapiki kinaiva pale, kuna kitu kinaiva pale jikoni. Mtakuja kujionea, mtakuja kujionea. Unajua pia Kanyari ako kwa hiyo kategoria ya kujisahau, au watu wote ni watu wa kujisahau. Yeye atajisahau leo aseme hivi, kesho aseme hivi. Kesho aseme alipata pesa, kesho yake aseme hakuna pesa alipata. Like anajichanganya mwenyewe. Eh? Vile tu Marion anafanya. Akiambiwa na watu akome kwenda live akiwa hivyo, asikii. Ndio ndiye alijisahau. Akapea watu clue na watu sasa wako at least na idea ya what is happening right now. So huku mambo ni live live guys, tukae tu tukingoja, tutasikia tu breaking news, mtasikia tu breaking news zingine. Yeah, wacha tuweze kuhesabia sasa miezi, so that means before hii mwaka iende ishe, tutakuwa tunatarajia pale Kanyari Junior guys. Eh? Na umejiuliza ni kwa nini huu Kanyari mwenyewe ile wakati alienda kuintroduce Marion kwa wale watoto wake, ni kama alikuwa anajua kitu anafanya. By the way, ni kwa nini alienda aka introduce watoto wake kwa huyu msichana? Maybe alisense kuna kitu ili happen. Hmm? He, ni kubaya, ni kumoto. Hmm? So huku mambo ni live guys. Eh? So wacha tungoje tuone vile kutaenda sasa. Hii itakuja kukua kali sana, itakuja kukua fire. Hey. Kanyari na Marion. So guys, what do you think kuhusu hii story yote? Do you think that huyu Marion na Kanyari hii ni kitu wamepanga ama pia unaona ni kitu ya ukweli? 'Cause unajua mimba ikiwa kidogo hata mtu afanye hivi utaona tu unless ifike mimba ifike like 5 months huko, huwezi anza kusema ati mtu ako na mimba. Hii watu wanatucheza. Maybe hata yeye amekuja kuungana Kanyari wakashikanisha tu ugonjwa the same wa uongo. So wacha tungoje tuone, tusi conclude mapema, baadaye tukuje tupate ilikuwa uongo, ilikuwa tu clout, alikuwa anataka tu kushinda wakisema sema. So guys, that is it for the video. Let me know what you think pale kwa comment section. Do you think that this lady kitu anasema anamaanisha ama ni mpango tu amepanga na Kanyari? Because of course mnajua that Kanyari ni mtu wa vituko vituko, ndio ashinda akitrend trend huko. So that is it. Let's meet on our next video. Bye.